Pointi tatu leo. Mchezo ulikuwa mzuri, tumeonyesha uwezo kama sisi ni wa kimataifa na imani hata wenzetu salamu wamezipata. Na kwa ushindi huu na imani kwa mchezo ambao tulionyesha leo, kina Sakho, John Bocco alivyoingia, Banda leo, uwezo mkubwa ambao wa juu zaidi yani.
Lakini kabla ya kupata ushindi huu, kipindi cha kwanza kulikuwa kuna kosa kosa na magoli. Hii tatizo ni nini hasa?
Ni hali ya mchezo, ni hali ya mchezo. Katika mchezo lazima mcheze kusekose, mengine tunakuja tunafunga. Unaona? Tumekosa kosa, tumepata nafasi tatu, tumezitumia. Na Banda kafunga, penalti kafunga nili beki wetu hapa. Safi, mambo ni mazuri zaidi
Kwa performance ya Simba tutegemee kupata ushindi ugenini?
sana. Simba itashinda nje ndani. Hata tunapokwenda tunaenda kwenda kushinda. Nakwambia Simba tutashinda nje ndani kutokana na Simba ni timu kubwa zaidi. Uwezo ambao tulioonyesha hapa leo, hata huko tunapokwenda uwezo utakuwa ni ule ule. Na hizi salamu ziwafikie taa kesho kutwa nani Ruvu Shooting wakija hapa wanakufa naye zaidi ya tano. Kwa mziki huu Simba, angalia uwezo ambao mkubwa ambao unaonyeshwa na Simba. Wewe angalia vijana leo, angalia Banda leo. Banda alikuwa yupo kaja, umeona uwezo wake. Mtoto kafunga goli, mzuko umempanda mpaka akavua jezi. Ndio uwezo mkubwa wa Simba. Simba ni timu kubwa. Ni timu ya kimataifa zaidi na zaidi. Na hapo bado. Na ligi karibia itaanza duru la pili. Wakae wajue Simba bingwa.
Unataka kuniambia ndio mnaonesha ishara kuwa kipindi cha nyuma mlikuwa mnawaba ukosefu wa magoli. Kwa hiyo ushindi huko ni ishara kama ndio mmeanza katika mchakato.
Ndio tumeanza. Ni ile ilikuwa ni hali, lakini ndio tayari tushaanza. Uwezo wa leo ndio salamu hizo. Kila anaingia atachukua 3 4 5 3 4 5 mpaka shughuli inakwisha.
La Simba limeshawaka. Atakaye kuja ajiandae kisaikolojia. Wale uliowaona wanakwambia tunaenda kwa mama sio wajinga, walishaona kwamba siku zote Simba ataanza taratibu, lakini kadri anavyoenda ndivyo kila anayefuata anamnyoa, kila anayemfuata. Hiyo ndo Simba inavyokuwa.
Mmeanza kwa kuchechemea katika ligi na leo muonesha uhai.
Ni kweli
Nini siri ya mafanikio kocha?
siri ya mafanikio ni nidhamu. Kwanza kukubali kwamba timu imerudi, tunafanya nini? Walimu wameona, na kulikuwa na baadhi ya mambo mengi tu, ikiwemo mambo ambayo mengine ni ya nje ya uwanja. Ndipo ulipoona Simba yote kwa pamoja ikajikusanya, wazee wetu, vijana kwa pamoja wakaja pamoja, ndio haya unayoyaona yanayotokea. Hii ni zana ya nguvu moja ndio inaleta matokeo haya.
Shukrani.